Bado unaomba uraia?
Ndio.
Ongea mwenyewe.
Nataka kila siku nimeongea na Mwana FA kunisaidia.
Nini uraia?
Ndio.
Uraia bwana,
kwa sababu watu wa Tanzania ni wema sana.
Ni wema sana, Kweli kabisa yani.
sana sana.
Hivi basi nimekuja hapa nyumbani kwake kusema turudi Tanzania, tunakupenda, tunakuhitaji. Maanake Uingereza mtu kama wewe mcheza mpira anasema, hey, mimi naomba uraia, wanasema njoo haraka. Ehe, Tanzania wasichelewe.
Ndio.
Tumvute tena. Kumbuka alivyokuwa anachekesha, alivyokuwa anachangamsha. Yani jamii ya Tanzania, jamii ya mpira pale Tanzania, tumrudishe Tanzania jamani, tumrudishe. Fujo isiyo giza. Kolo, topolo, topolo, kolo. Msinichukie sana, mimi wa taifa na wapenda zote.
Mimi siwezi kusema hivyo, wataniua.
Watakuwa. Mbona hawanioi mimi? Kolo, topolo, topolo.
Ni stori ambayo inabeba furaha, lakini pia stori ambayo inabeba kujifunza mazuri na makubwa ambayo yamekwisha kufanywa na yanaendelea kufanywa na Bongo Zozo, ambaye anaonekana kuwa balozi mwema wa kuweza kutangaza uzuri na ukubwa wa Tanzania. Amekuwa akitangaza vivutio mbalimbali vya nchi ya Tanzania katika habari nzima ya kuweza kuchagiza The Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia amekuwa ni mtu wa kuweza kuonyesha furaha nyakati zote akiwa na wadau mbalimbali, akiwa anatembelea majumbani na kwenda katika sehemu anazofanya kazi kwa nyakati tofauti. Ametangaza uzuri wa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika, lakini kwa nyakati tofauti pia ameweza kuonyesha namna gani ambavyo amevutiwa ama anafurahishwa na kuweza kupewa nafasi ya kuwa Mtanzania. Bongo Zozo ameweza kupata fursa ya kuweza kumtembelea nyumbani aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia klabu ya soka ya Simba, Bernard Morrison BM33, ambaye anaonekana hapa katika picha wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Lakini Bongo Zozo wakati anafika nyumbani kwa Morrison hakwenda kama alivyo, aliweza kumpelekea zawadi ya jezi za timu zote mbili, timu kubwa za nchi ya Tanzania, yani klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Yanga, ambapo klabu zote hizo mbili Bernard Morrison amepata wasaa kuweza kuzichezea na kuweza kuandika historia nzuri ya kuweza kuwa mchezaji bora, lakini mchezaji ambaye aliweza kuleta matokeo pia mazuri ambayo wengi waliweza kufurahishwa kwayo. Bongo Zozo alikwenda kumuona Bernard Morrison ambaye amepata majeraha na akiwa sasa hivi yupo nchini kwao kule nchini Ghana. Lakini mbali na hivyo pia Morrison ambaye bado anaendelea kuhitaji uraia wa nchi ya Tanzania ama uraia wa Tanzania, ameulizwa na Bongo Zozo, bado unahitaji kujiunga ama kuweza kuwa raia wa Tanzania? Akasema nimezungumza na Mwana FA ili mwisho wa siku niweze kupewa uraia wa Tanzania kwa sababu watu wa Tanzania ni wema sana. Haikuishia hapo tu, Bongo Zozo akampongeza Morrison, lakini akamwambia hakika hii ni nafasi nzuri kwa kuwa kwa mataifa mengine kama Uingereza ingekuwa tayari wamekwisha kukupa uraia wa nchi hiyo, kwa sababu wanapenda sana wachezaji wa mpira, na pindi tu mchezaji mpira anaposema anahitaji kuwa raia wa nchi hiyo anapewa uraia mara moja. Je, tunakwama wapi? Ama tunampa nafasi ya kuweza kuendelea kumwangalia Bernard Morrison BM33, raia wa Ghana ambaye kwa namna moja ama nyingine anatamani sana kuweza kuwa raia wa Tanzania? Nipe jibu lako, nipe komenti yako kwamba je, Bernard akiingia katika kikosi cha timu ya taifa nini kitakwenda kufanyika? Uwe na wakati mwema. Mimi ni Fred Leonard Vuli, asante sana.